Shukuru kwa namna ya kipekee kwa ajili ya majira haya. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi, asubuhi ya kihistoria, asubuhi ambayo kamwe haitarejea tena. Tutabaki na historia ya siku ya leo, lakini yale utakayoyatenda siku ya leo hayatajirudia. Mungu tunakutukuza, Mungu tunakuhimidi, Mungu tunakuinua. Asante kwa ajili ya kutupa madhabahu, madhabahu ya kweli inayozungumza. Asante kwa ajili ya wanaume hawa, asante kwa ajili ya wanawake hawa, asante kwa ajili ya mabinti, asante kwa ajili ya vijana wa kiume, asante Mungu kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja. Baba, nakushukuru kwa namna ya kipekee leo kwa sababu umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya wema, lakini pia uaminifu wako. Utabaki kuwa Mungu siku zote. Dunia itanyamaza, lakini neno lako litadumu milele. Neno ni wewe. Anasema neno lilifanyika mwili likakaa kwetu. Nami naamini siku ya leo kuyaona matukio makubwa ambayo umekusudia kuyafanya kwa ajili ya kusanyiko lako. Wote kwa pamoja tunainua mikono yetu iliyotakata mbele zako tukisema wewe unastahili Bwana. Asante kwa ajili ya ibada takatifu ambayo Mungu watumishi wako wamekwisha kuiandaa, wameifungua, nami mtumishi wako nimekanyaga kwenye madhabahu. Ilikuwa ni wiki ya kujifunza na baadaye Mungu kutujalia neema ya kufuta kila alama ya matamko yaliyotamkwa juu ya maisha yetu. Tukasema jambo la kwanza, usitunze rekodi ya matamko mabaya. Usitunze rekodi ya kila tamko baya lililotamkwa juu ya maisha yako. Tunza pesa, tunza nguo, uwe na store ya chakula, lakini usijaribu kamwe kutunza zile rekodi za matamshi mabaya yaliyotamkwa juu yako. Lakini jambo la pili tulisema, ukishaamua kwa dhati kwamba haya matamshi yaliyotamkwa siwezi kubaki nayo, tumia mamlaka uliyo nayo ujiondoe kwenye zile madhabahu. So kila mmoja hapa amepewa mamlaka. Ukishajua kuna rekodi ya matamko mabaya yaliyotamkwa juu ya maisha yako, tumia mamlaka uliyopewa na Kristo kuvunja ama kujiondoa kwenye madhabahu zao, kwa sababu wao wanatamka wakiwa wametuweka kwenye zile madhabahu. Lakini jambo la tatu, tumia muda kutafuta historia juu ya matamko yaliyotamkwa na baba zako, mama yako, bibi yako, shangazi na wengine wengi, jamii inayokuzunguka. Tumia muda kutafuta historia. Na hayo mambo matatu ya msingi tuliainisha na baadaye tukafuatilia kibiblia kuhakikisha kila tamko lililotamkwa juu ya maisha yetu tunalifuta kwa kalamu ya chuma katika jina la Yesu Kristo. Tukasoma kitabu cha Yeremia ile sura ya 18 na mstari ya 11 mstari wa 18 mpaka ule wa 19. Hapo tuliweka comment zetu, Tukatulia kabisa, tukaangalia hayo madudu yanayotamkwa na watu wa kale waliotuzunguka wasiotutakia mema. Tukaamua kukaa hapo, tukazungumza vitu vingi katika hilo eneo. Lakini mimi
Nalikuwa kama mwanakondoo mpole
nilikuwa kama mwanakondoo mpole
achukuliwaye kwenda kuchinjwa,
anayechukuliwa kwenda kuchinjwa,
wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu,
wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema,
wakisema, na tuuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatilie mbali
na tuuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatilie mbali
atoke katika nchi ya walio hai,
atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake
ili jina lake lisikumbukwe tena.
lisikumbukwe tena. Baba, asubuhi ya